Hello guys, welcome back into Van TV Media and Lady Jay TV. For now tuko Apollo Club. This is Apollo Club, ni club nzuri sana hapa Mombasa on your way to airport. Kama unaelekea maeneo ya airport, umetoka tu pale Shell unaenda Moi International Airport. This is the on your, tuseme on your right hand, you can find this club. So amazing club. Na sasa nimepatana na msee hapa, msanii mzuri sana anaimba ngoma za Kikongo. Kuna time nimeipiga naye story kiasi muda mrefu sana. Nimebidi nimtafute cause it's long time without seeing each other. Mambo vipi bro?
Poa poa sana.
Days.
Poa, siku ziko poa sana, nashukuru sana.
Umpotea sana vipi? Industry inaendelea vipi lakini?
Industry iko poa, tunashukuru Mwenyezi Mungu tu kulingana na venye ametuweka kwa mziki, japokuwa tu shughuli shughuli. Unajua mziki hauwezi ukaifanya bila shughuli. Ni mpaka ukuwe na shughuli shughuli kadhaa ndio uweze kuifanya. Ndio.
Hebu tukumbushe kwa majina cause kuna labda watu wako huko nje wanakutizama for the first time.
Mi naitwa Dosaman M. Ile ndio huwa ni jina yangu, hata ukinitafuta tu, ukinitafuta kama Dosaman M utanipata. Ndio.
Dosamani, Kuna last time tuliongea naye ulikuwa labda na ile tashwishi fulani mambo na kubadilisha studio, mambo ukasema kuwa kuna ngoma nyingine mpya yaja, mambo mengi sana. So how is the journey?
Ukweli kuna hizo story sahihi tulikuwa tukiongelea na mambo na mziki pia. Kuna wimbo mpya sahihi, kuna wimbo mpya ambaye tunaandaa. Unajua kila siku huwa napenda kuambia mashabiki yangu kuwa ukinipea muda mzuri basi na mimi pia niko na muda mzuri wa kukufanyia kitu kizuri sana. Sababu nikikuwa na haraka kukupea mziki nitakuja nikupee mziki ambaye hata wewe mwenyewe hupendi. Na sasa hii tujaribu jaribu tu pole pole bro, pole pole kabisa. Tuwabobea bobea kabisa sasa hivi.
So unaweza tuelezea tu tuseme labda hiyo management nini yako mpya, labda studio mpya yenye ulipata pale B Records, cause hiyo kuna time nilikupata pale is it B Records? Je, hiyo ngoma vipi ilitoka ukaiweka kwenye tuseme mtandaoni watu wakaitizama ama bado vipi?
Wimbo imetoka na kama leo nimekuja fanya na interview ni sababu ya kuambia watu, unajua ni muda sasa. Wimbo nishaiweka tayari lakini ni muda sijaambia watu ni wimbo nimeiweka. Unajua huwa wanasema kila kitu yote huwa kina muda wake. Naweza nikasema labda sasa ni muda sahihi ya kuambia watu waisikize kwanza, sababu ni mziki mzuri sana. Huwa naamini kuwa mziki mzuri haujaikosa ile muda wa kusikiza. Kila siku venye unaendelea kuisikiza, huwa unaendelea kuipata. Mazee, sitakwambia B Records ni kubaya, ni kuzuri bro, sababu mziki yangu imefika pale mahali ambapo mimi mwenyewe nimeipenda. Sababu ingilikuwa ni kubaya, kumbe tayari ushanisikia. Wewe unajua sisi wasanii hatufichi mazee. Ukipata mahali ambapo tu ni kubaya, huwa ni lazima utaongea mazee, hapa mahali fulani hivi na hivi. Lakini sisi wasanii hatufichi. Mazee, ni pale B Records tuko sawa kabisa. Tuko sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Au but the industry sasa ya sahi ya Kenya, cause kuna watu walikuwa wanalia sana. Oh, you are based in Mombasa, right? Na kuna baadhi ya wasanii wengi sana wanalia sana Mombasa, promotions zimekuwa poor sana. There is poor promotions pia ma presenters hapa Mombasa pia nao wamekuwa dormant sana, hawataki kusupport talanta ya wasanii. What can you talk about that?
Ukweli hata wewe mwenyewe ukiangalia mapromota wengi sana wanatarajia kupata pesa ndo wakusaidia. Sababu hata wewe mwenyewe ukiangalia unaweza pata hata msanii, sisi kama sisi hapa bado tuko underground. Kila siku wanaendelea kusema hivyo. Hatuwezi tukajilinganisha na wale, unajua kuna wakina Otile Brown, kuna wengine wengine kule mbele. Lakini sisi hatuwezi jilinganisha na wale. Sasa hii wale mapromota wetu kuna venye tunaona huwa wanatubana, sababu unaweza ukafikia mtu kamulilia mazee na wimbo wangu, lakini naomba sana unisaidie kupromote. Inakuwa ni ngumu sana, unasikia mazee, kama una pesa itakuwa ni ngumu. Unaona ukipiga hesabu ile pesa ambayo amekwambia kwa hiyo wakati ni ngumu sana, sababu kwanza studio yenyewe wewe mwenyewe kuingia ni ngumu. Sasa wakati promoter anakuja kuomba tena pesa nyingine yenye unaenda na labda hii pesa ningempea sasa hii ningekuwa nimeingiza wimbo nyingine tayari. Sasa unakuja jipata amekubana, sababu unafikiria kuendelea, lakini yeye anafikiria bado wewe ubaki pale pale pamoja. Sababu kila venye unaweka ngoma na kila venye endelea kupromote inamaanisha bado unaendelea kusonga. Lakini ukiweka leo ngoma alafu inafaa utafute promoter kuipromote, na ule promoter anakuja kuomba pesa ile kiwango ambacho mwenyewe unakuja una hii kiwango sahihi si ni wimbo mwingine hii.
Sasa unakuja inabidi unajizuia, unajibana wewe mwenyewe, unaenda na ndio maana unaenda pata wasanii wengi sana, kuna venye tuna grow. Hatuwezi tuka grow sababu hatuna mapromota. Inabidi sasa wewe mwenyewe ukuwe promoter wewe mwenyewe ujiangalie mambo yako. Sina kwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana kabisa kwa sasa mapromota kuna venye wanabana sana, lakini labda sijui ni Mombasa tu ama sijui ni mahali pengine, lakini hapa kwetu Mombasa ni ngumu sana kwa sasa hivi.
Nilikuwa last time na your tuseme ile undergoing ama ile nini studio yako ya hapo mwanzo mwanzo, nilikuwa na mzee Faza pale, ule jamaa Faza, Tukapiga naye story kiasi, akasema we ni kijana wake, eh? Ni kijana wake, bado mna shughuli shughuli ya kazi. What can you talk about that?
Bro, kazi, unajua mziki ni kazi na mziki ni kitu kenye leo sasa nikasema niongelee fulani vibaya ama niseme nini, lakini bro, mi kitu ambacho naweza nikaongelea kazi kama ni kazi. Kazi saa hii tukifanya kazi, lakini mi sijui ni kazi gani yenye alisema, sababu mi sijaona kazi yote ambayo sasa tuko nayo. Labda tukutanane tu mahali tuongee. Unajua huwa anasema binadamu kuna ile mkipatana tuziwekeana bifu, ile bifu tutawekeana kesho, mazetu wakuja tukomoe, watoto wetu pia watakuja kuwa naingiliana na hizo bifu za mziki. Mziki unaweza wekeana bifu kiwango ambacho hata mtakuja muuane sababu ya mziki. Lakini mi na Faza huwa tunakutana tu mahali tunaongea, ah, vipi poa. Lakini ile kusema tuna kazi fulani labda tunapanga ama nini, nitakwambia hakuna. Hakuna kazi ambayo.
So umemaanisha kuwa for now huwa mkam together kwa pamoja mwapiga story jinsi maisha yanaweza endelea. Na kwa hiyo the last video vile tuliongea, ulikuwa waongea labda ni kile hasira fulani, kulikuwa na hasira fulani mpaka ukashangaa kumekuwaje, kulikoni huku Magongo. Je, mlikaa chini mkatatua tatizo lenu na mkajua nani alikuwa makosa, na je hayo makosa mliyatatua vipi?
Hatujakaa chini tukiongea, hatujakaa chini tukiongea. Ama sasa nikasema huwa tunakaa sana tunajadili sana, ile naenda kwa nakudanganya bro. Unajua salamu pia ni kusema ni kati ya kuongea pia. Salamu, oh mambo vipi poa. Ah mazee siku hivi, siku zinaendeleaje? Hiyo ni kati ya vitu zenye huwa ziko. Lakini nikikwambia tulikuja tukakaa chini labda tuliangalia gizi ya kunini, ah bro, hapana. Sisi kudanganya nini nidanganya watu? Lakini ile kusema tunapanga kuhusiana na mziki, kuhusiana na maisha, kuhusiana na nini, ni salamu tu bro, kama kawaida. Unajua hata nikikosana na wewe pia nikikunyima salamu na hisi hata Mwenyezi Mungu pia naye kuna venye atanibana mahali. Haifai unikosee ndio niendelee kukuwekea hiyo bifu sana kila siku. Lakini ile kusema tushakaa chini tunaongea bro, nakwambia uongo, hatujai kaa chini tunaongea kusema tunaongelea hiyo kitu. Na kusema mimi ni kijana wake, sawa, anaweza niita mimi ni kijana wake labda kwa sababu nishaikaa kwa studio yake. Hiyo inaweza changia kusema hivyo. Lakini bro, kwa sasa muziki mimi ni mtu mwingine tofauti, sababu kila siku naendelea kusema Dosamani ni msanii. Na Faza naye kule naye sasa ni wasanii wao kivyao pia. Unaona? Sasa kama tutaongea hakuna venye tunaweza kaa kwa muziki tutaongelea kitu kia sana. Labda tungilikuwa labda shaijaribu kuniita basi Dosamani nini mazee hivi na hivi na hivi. Ilikuwa ni ngumu, lakini tukikutana tu ni Dosamani vipi? Ama vipi muziki au umeacha muziki? Bro, sijaacha muziki. Hizo tu. Lakini mimi kwa mziki kusema tumeongelea ile tukae chini nini, hatujai kaa chini tukaongelea hiyo kitu. Sita kudanganya bro. Ndio.
So what are your plannings? Do you regret ama kuna venye unafikiria kurudi nyuma, labda unaweza rudi kwenye studio ufanye kazi mkae kama kawaida?
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sasa. Bro, sita kudanganya. Mziki kila siku wanasema ukifanya hatua moja mbele, basi usiwahi fanya hatua nyingine kurudi nyuma. Katika maisha inafuna ngangana kwenda tu mbele, si kurudi nyuma. Ile ilikuwa gani hiyo wakati? Na ishaga pita hiyo wakati. Sasa niko na wakati nyingine ya kufanya vitu zingine. Sasa kitu ambacho najaribu kufikiria, mashabiki yangu watanipata vipi, watasikiza muziki yangu vipi? Mbona nimekaa kimya, mashabiki yangu wanasikia vipi kuona Dosamani amekaa kimya? Lakini ile kusema mimi nikuje fikiria oh mazee nirudi new notes, oh Dosamani, no bro, ni ngumu sana. Muziki yangu sasa hii bro ni ngumu sana mimi kurudi new note. Yaani kiufupi naweza nikasema mimi ni mtu mwingine tofauti kando na hiyo na hizo siku zingine, sababu nishagamua tayari kama muziki yangu nitajisimamia hadi kiwango ambacho mimi nitapata labda management ya kunisimamia na kunisupport. Lakini ile kusema niende kwa mtu anibane tena kama venye nishaibaniwa, no, ni ngumu sana.
Uko tayari kubaniwa?
Siko tayari kubaniwa bro.
So for now tuko mambo na Ramadhani, eh? Umetupangia vipi kuhusu hii Ramadhani na tutarajie nini mwaka ukiendelea kuisha hivi?
Ukweli mazee, ningelipenda kwanza kuambia Waislamu wote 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 wote, nawatakia Hii mwezi kabisa waisherekee, kama ni kufunga wakufunga wafunge, ama Waislamu wote popote walipo, heri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sababu hii mwezi ni mwezi ya furaha sana. Naamini ni mwezi ya kuomba pia Mwenyezi Mungu, labda atatusaidia kuzile vitu fulani kama changamoto hizi, naamini hivyo. Na wale ambao naamini, unajua siku haijafika, naweza nikasema jua watu wengi sana huwa wananiambia Dosamani, vipi kuhusiana na Idi? Idi umetupangia nini? Dosamani wewe ni Muislamu. Hiyo siku ikifika watu watajua nimewapangia nini. Lakini sasa hizi nikakwambia nimekupangia kitu, sababu naweza kuambia sasa kesho bro na nikatoweka, ikakuwa ni ngumu. Lakini mazee, mwezi Ramadhani inatupeleka vizuri sana. Tunashukuru sababu Mwenyezi Mungu ametupia nafasi. Hata ndio maana umeniuliza Dosamani ulikuwa kanaongea na hasira na nini bro. Yaani sasa ukiniona ni tofauti sana, yani inaweza kuwa ni ngumu sana mimi labda yani inanibidi nizuie hata hisia zangu, sababu inanibidi nikumbuke pia Mwenyezi Mungu kwa hizo vitu ambazo kwenye amenitoa na kwa mahali ambapo amenifikisha, inanibidi tu nijaribu kubana bro. Huwa wanasema hata kitu kinakuumiza basi jaribu kupia Mwenyezi Mungu hiyo nafasi pia ya kutetea hiyo kitu. Ndio.
Mambo na muziki sasa huu mwaka vipi? Tutarajie nini?
Mambo na mziki ningelipenda kuambia watu watarajie kitu kikubwa sana. Sababu mara kwanza nilifanya ile wimbo wangu na Workville, hiyo Zonga. Nishaiweka kwa pale YouTube, sababu kisearch Dosaman M utanipata pale YouTube sahi. Na sahi nataka niambie watu kuna mziki mkubwa sana. Mziki mkubwa sana ambaye watu wakisikiza bro, naamini watu wengi sana watafurahia. Sababu mimi huwa nachukua muda mrefu sana kutengeneza wimbo wangu. Kionga, sababu napenda watu wengi sana wakikaa na hiyo wimbo wangu basi asisikize leo na kesho. Sababu ukisikiza hata wazazi wengi sana ama watu wengi sana huku mtaani, wao wanasema mbona nyinyi wasanii siku hizi mkiimba mziki haikai kwa game kama wale wasanii wa kitambo. Msanii wa kitambo alikuwa akifanya ngoma inakata mwaka mmoja ina hit ni ngoma yake. Unaona? Ile ndio kitu ambacho tunatarajia kufanya. Mimi sifanyi ile mziki sababu ya kuuza tu sura kimziki, mimi nafanya mziki bana, no bro. So far mimi ni Mkongomani. Mimi ni mtu ambaye kwetu niko na hiyo sifa ya mziki ambaye uwe na hit na inadumu. Sasa siwezi tarajia kufanya kile kitu ambacho hakitadumu. Ndio hivyo. Ndio maana unaenda na mimi nakaa kwa mziki, nachukua hiyo muda pia watu wanaona nachukua muda, lakini ningelipenda kuambia watu wasubiri vitu vikubwa sana. Sababu Zonga, baada ya Zonga kuna nyingine mziki. Sasa unajua Zonga ni kusema maana rudi, ile ilikuwa ni kulia. Sasa ni muda wa kufurahia sababu mwezi Ramadhani ikiisha naamini mambo itakuwa poa.
Da, kwa Mombasa, na kuna show fulani pale ilikuwa somehow Talanta show ya Changamwe. Kuna baadhi ya vijana walijitoa uwanjani, tukawaona wasanii wamechipuka kama kina Ramapi, Mlole Classic alikuwa hapo kwenye uwanja akifanya mambo zake. Je, Dosamani, mbona hukuonekana pale? At least urushie watu hiyo ngoma zako za Kikongo Kongo, at least nao wasikie freshi. Ama hiyo platform unaweza kuwa ulijua ama hukupata ufahamu nayo?
Mazee, ile platform kuna venye nilikujaga sikia, sababu ndio ilikuwa hapa na si hapa uwanjani hapa Bomu hapa. Hii platform kuna venye nilikuwa nimesikia kuhusiana nayo, lakini naweza nikasema watu ambao walikuwa naisimamia ni studio ambayo nilikuwa nafanya kitambo. Na ndio watu ambao walikuwa nasimamia, na naweza kuambia nyimbo nyingi zilipigwa pale ni za hiyo studio. Unaona? Sasa na ukiangalia tena mtu ambaye alikwambia alishinda pale ni hiyo hiyo studio, hiyo hiyo studio moja tu. Inamaanisha walikuwa pale pamoja bro. Hawakuamua kuchanga changa watu. Sababu ingilikuwa ni talent kweli wameamua kuchukua watu bro. Kuna watu wengi sana tunawajua kukua. Wengi sana. Maana ingilikuwa ni watu wengi sana bro. Sidhani kama pale ungekuwa hivyo kama hiyo siku. Labda moto ungeliwaka hapo mahali. Na ile kusema mimi si kwenda ama kutokea pale ama kukua pale bro. Siku zote huwa wanasema ukiwa na mtu ama ukiwa na mtu hajakushirikisha kwa kile kitu kenye wewe unajua, lakini unatarajia paka mtu akwambie bana vipi kuhusiana na kitu fulani, na unaenda na haujaambiwa bro, usiwe jilazimisha pale mahali. Sababu sisi kwa game ya muziki tunajua hata leo ni bane bro, kesho nikiamua ama Mwenyezi Mungu akinijalia, jua nitatokea mbele yako. Sababu leo ni wewe, kesho ni mimi. Naweza nikakwambia bro, mimi kuna story nilisikia, sasa sisi nikaiongelea, lakini kuna story nilikuja nikasikia hata watu wengi sana waliniambia, sababu hata hiyo siku walifanya interview. Ile siku walifanya hizo show pale na nini, mimi nilikuwa niko town, nilikuwa na shughuli zingine nilikuwa nafuatiliana kuhusiana na muziki. Sasa niliona sasa nikapoteza muda wangu kwenda kaa pale bure na siku hiyo. Unaona? Lakini ni kweli nilikuwa najua venye itakuwa na venye walimaliza pale, nilisikia pia, nilifurahia, lakini sababu nilisikiza ni vijana mtaani, ni watu ambao najua wamefanya muziki.
Ile haikuniumiza sana. Ingelikuwa labda mtu mwingine ametoka nje amekuja kufanya mziki ya Changamwe, ningeliona mbona kama wanatushukisha sasa sana kiwango ambacho wanatuchukulia, maanake hapa Changamwe hakuna watu ambao wanaweza fanya mziki. Lakini sababu unasema kina Mlole alikuwa na Eastern Nation pia alikuwa hapo mahali, unaona? Sasa mimi sijaona kama kuna shida hapo. Yeah.
Cha mwisho mwisho chenye unaweza waelezea watazamaji wetu wa Lady Jay TV and Van TV Media?
Kitu ambacho ningelipenda kuambia mashabiki zangu ama mashabiki wa Van TV ama wale watu ambao wanatufuatilizia, ningelipenda kuomba sana waendelee kunisupport, waendelee kufuatilizia sana Dosaman M, sababu ukifika hata pale YouTube pia usikose kufuatilizia Dosaman M. Ukiingia pale Instagram search tu Dosaman, usikose kufollow mazee. Ukiingia pale Facebook mazee, kuna page yangu pale. Hiyo page yangu pale tu search Dosaman, unajua kila mahali mimi ni Dosaman. Ukisearch Dosaman tu pale utanipata. Na ningelipenda kuambia watu kama hapa mahali kwenye niko sahii, niko Apollo. Mazee wote kama uko kule mazee, sahii ni siku zingine nzuri sana mazee. Mwezi Ramadhani itaisha karibuni. Mwenyezi Mungu ametupia sababu tuweze kuomba na tufanye nini, lakini hajatupia sababu kusema tujibane. Kama uko kule pia usikae bure tu. Kama unaona labda umeboeka, umefanya nini, una haja ya kunywa kinywaji, labda una mtu ambaye unapenda sasa utoke naye utembee naye mazee, Apollo uko hapo. Apollo ni mahali ambapo ukifika utapokelewa vizuri sana, sababu unaona hapo Apollo kuna vitu vingi sana, utakula nyama, utakula nini, unaona, utakunywa pombe yako venye unapenda bila fujo yoyote ile, unaona. Na ningelipenda kuambia watu mazee, popote walipo, msichoke kufuatilizia Van TV, sababu Van TV hapa hapa ndo nyumbani kwetu sisi. Mi Van TV wana mazee wanashukuru sana bro, asante sana kutuletea Van TV, sababu bila Van TV sidhani kama Changamwe bro, mimi sidhani kama kuna media online sasa, sababu ni ngumu sana. Ni Van TV na mimi najua, sababu Van TV ndio imeamua kutupromote sisi wasanii, inatupea muda wa kutusikiliza. Ni ngumu sana kupata mahali ambapo wanasikiza watu. Mazee, mashabiki, msikae tu bure tu mazee, jaribu kufuatilizia Van TV pale YouTube, usikose tu kusubscribe pale mahali, ingia pale kwa channel yangu pia usikose kusubscribe mazee. Bila kusahau, ningependa niambie watu Apollo, hii Apollo pia iko na nini? Iko na Instagram. Ukipenda kuangalia Instagram kule kwa page ya Apollo utapata. Naamini ukisearch hata Apollo mahali pengine hata kule naamini utapata, sababu Apollo ni baa kubwa sana. Na naamini hata kule ma Facebook haiwezi kukosa. Yeah.
Hey guys, we were one on one with Dosamani, eh? Ukisikia Dosamani ni pesa manze, mkwanja. Ehe. Jamaa kutokezea anapiga zile ngoma za huko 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 Kongomani. Anakupigia ngoma in case unaweza kuwa uko hapa labda hapa Apollo Club, alafu ajipata wameweka ngoma yake ya Dosamani pale. Wenyewe utasikia poa sana na utaviteremsha vinywaji bila bugdha. And guys, let us meet in the next video. Usikose kusubscribe kwenye Lady Jay TV and usikose kusubscribe kwenye Van TV Media, na pia usisahau kuenda kwenye channel ya Dosamani, at least uende kumsupport naye manzee, kazi yake ya mziki naye manzee iweze kuinuka na tutasikia vizuri sana. Na usisahau kama unatafuta mahali pa kujivinjari kiasi, mahali penye pametulia sana, pametulia, pako na hewa safi, ukitazama nje unaona labda maridadi maridadi kiasi kiasi, hewa iko safi. Njoo hapa Apollo Club. Apollo Club nimekuelezea pale, ukienda Moi Airport on your right hand utaiona iko hapo tu, ni mita chache tu kitoka hapo Shell, toka tu hapo Shell on your right hand utakuwa unapata hiyo club ya Apollo, na usikose kuja kujivinjari hapa. And guys, let us meet in the next video guys. Bye bye.